Commercial, unafanya reggae inakuwa commercial kiasi, lakini we stick to our plans. Bado tuko na, unajua kitu ya maana, unaweza kuwa na brother yako family, kuna marafiki umesoma nao shule, lakini kuna marafiki tumekuwa nao kwa reggae for over 40 years. So you can imagine, ni kama brother, ukipata kitu unaona atapata hiyo information, unaona that is something. Kuna watu tumegrow kwa estate, lakini we have friends in reggae. Yani iko very strong, passion yake iko very strong.
Mlikuwa mtaa gani? Mligrow mtaa gani?
Mtaa, mimi ni mtu wa Ukongo. Nimezaliwa Ukongo, nimegrow Ngara hivyo, nimetulia Pango, si ndio watu wa Komoro kwa kwanza Kayole huko. Yeah.
So wakati Brilliant ilianza 85 mkaanza, there were very many reggae clubs.
No.
Kongoni, Beat House.
Hizo reggae clubs zilikuja baadaye, 90s. 90s reggae ilikuwa moja ni Sunday, ilikuwa Starlight Club hapo Integrity Center. Hapo ndio ulikuwa unaenda una sneak. Unakuja unasikia reggae, unaona yani watu walikuwa wanatoka mbali. So pengine si tulikuwa tunagather kile marafiki kimtaa, na pengine tunapanga na marafiki shule, ni aje Sunday Sunday hivyo, mimi nitabuy soda, kitu kama hiyo. So tulikuwa na tunatoka mahali mbali sana, tunaenda mguu. And then reggae ilikuwa mnaenda mnakaa kama 1 2 hours, mnaenda tu mna dance, kifika baadaye mnaanza kurudi nyumbani tena. So tuligrowia tu hapo.
Okay.
Yeah.
So wakati sasa Hollywood ilikuja aje, Kongoni ilikuja aje, na how did this club start? Baadaye za reggae 90s.
Hollywood nakumbuka siku ile Starlight ilifungwa, watu kulikuwa na, ilikuwa sasa Kongoni ikatokea, baadaye watu wana hibernate to Beat House, vitu kama hizo. Baadaye Hollywood ikatokea na Roots Sanity. Sasa hiyo Hollywood hapo pia iliplay part yake, ndio baadaye tena Hollywood ikakuja ikapata ma mix up kidogo. Tukakuja tukagather, tukasema hizi masound zote zikuje. Actually, King Lion Sounds is many sounds under one umbrella. So why we chose the lion? Sababu we were in the jungle. There's no way tungechoose hyena. That's where the lion came in. Yeah.
So ikasema hizi sound system.
King Lion Sound Promotion.
Yes.
Yeah.
Yeah.
King Lion Sound Promotion.
Kulikuwa ma DJ wangapi under King Lion Sound? Kulikuwa Papa Lefty, your elder brother.
Kulikuwa Lefty, kulikuwa na Apollo, kulikuwa na Oliver, kulikuwa na Jack Male, Bosco, kuna Bosco Makombe, hao watu wa Roots Sanity yote, they were Rwandese hao.
Apollo, Manapolo.
They played very big part in the history of reggae in Kenya. Yeah.
So Jack Mala akatoka kaform Jambo Sound.
Yeah, that baadaye akatoka ndio wakaenda Kongoni, wakaform hiyo Jambo Sounds wakiwa Hollywood.
Jambo Sound.
Yeah.
Na Sister Lucy alikuwa wapi?
Sister Lucy alikuwa anatembelea reggae zote. She was an MC first Kenyan female MC, alikuwa top sana.
The female MC. Eh?
Very creative. Alikuwa tu yani level ingine. Ungempata show za Jambo Sounds, ungempata King Lion Sounds, ungempata Kongoni. Yeah.
Ala, mimi nidhani alikuwa King Lion peke yake.
Hapana, ule alikuwa freelance. Alikuwa freelance.
Hapo ndio yeye ndiye alifariki kwanza, alafu ndugu yetu Lefty, alafu ndio Apollo. Hiyo group ikaenda yote.
Many along the way, many of them walipumzika.
Wengi, eh?
Yeah.
So if you look at reggae in the 90s, hii mkianzisha hii mziki in this 80s na 90s, 90s ndio ilikuwa sana when reggae was reggae in Kenya.
Hii unajua reggae ya kitambo ilikuwa ni kitu ingine si ya kawaida. Nakwambia kukuwa na masimu, lakini mimi mtu anaishi Kawangware huko, tulikuwa tunatembeleana. Utapata jamaa wanakuja Saturday mchana wanapoa hapo Ngara. Mimi naweza toka najua pale tutaenda Jericho. Kulikuwa na mahali hapo town, Jamaican Corner. Hapo ndio ilikuwa unapata information yote. Iko aje? Along Luthuli Avenue. Kuna majengo ilikuwa na Wailers. Watu walikuwa wanapatana pia kwa ball. Ziwani, vitu kama hizo.
Umoja.
Sports ilikuwa inaleta watu pamoja. Alafu unaona watu kutembeleana, kunachukua tape na mashini, mnaweka radio na beti, mnanunua, mnapoa, na unapata watu wa mtaa zote wako hapo.
Mko na group ya watu kama 30, 30, 40. Railway suko Ngara, unapata hata kina Mr. Show anakuja hapo, kama wale walikuwa Mr. Show.
Yeah.
Unasikia naambua kuna gathering si ya kawaida, lakini ukienda pale watu walikuwa na passion nyingine, wana discuss tu mambo ya life, mambo ya Bible, mambo ya Uislamu, mambo ya Ukristo. Ilikuwa na passion strong. As the music was playing. Real music.
Real music.
So unaelewa, so you can imagine.
Yeah.
Jamaa ametoka huko Mbotela. Hata ukiambiwa ameita Mbotela uone vile ametulia hapo utaamini. Ametulia, so tuna discuss ile passion ilikuwa kesho wapi, watu wanapanga kesho tutaenda Starlight. Kesho tutaenda Alliance, kesho tutaenda Cantina, vitu kama hizo.
Na wakati hiyo King Lion Sound mlikaa Brilliant how long?
Brilliant tulikaa over 10 years. Sasa tulipotoka Brilliant tulienda Mang Hotel, tumezunguka kweli. Kusikianga nikisema ile muziki ya Don Carlos traveling ina passion moja strong. So we have been traveling for so long. So unaona, lakini I know one of the fine days tulikuwa pia na nia ya kupata mahali ile watu wana settle, sio unaona hiyo kukomboa mavilabu nini.
Mseto.
So that was the original idea. We get a place pale tunaweza piga tufanye mipango yetu. Unajua pia hizi mavilabu unaona they make a lot out of. Unaona kama hiyo club Starlight, hiyo ilikuwa ni club ya wazungu. Lakini hao ndio watu wa kwanza kujua ile reggae. Lakini unapata what sound system is getting out of the club is very less. Na unaona wewe ndio umeleta wateja, umefanya nini. So that's why we were coming together. Watu walikuwa na reason kitambo, can't we buy a land, vitu kama hizo, tutengeneze mahali yetu, tukiwa na wageni waimbaji hata wamekuja. Tulikuwa na hizo idea tukiwa wadogo, 17, 16 years, na tuna reason na mabrother zetu wakubwa. We were thinking of how are we going to raise that money. Unaona by then tulikuwa tunafikiria mambo ya land. Hata kama ni wapi, tutafute land, tutengeneze club, watu wanaenda wanagather huko, sababu ukiona kama Starlight ilikuwa ni mahali mbali. Si unaona utoke, watu wengine wametoka huko Thika Road wanatembea mpaka huko.
Integrity Center.
So why not? Kwa nini hata kama ni huko, kama ni Mombasa Road or whatever. Unaona by then, alafu unaona hizo mix up kidogo. Kawaida kwa hizi maband unaona watu wana split sana sana. Mtu mwingine anaona hapana, let me do things on my own. Sasa ndio unaona ilileta hizo, lakini we are normally together.
So Hollywood ika develop Kongoni. Kwa viewers wetu wengi wajui hizo clubs zilikuwa wapi, labda tuelezee where was Kongoni, where was Hollywood, where was Kantita?
Kongoni, it was in Sukuma Wiki House hapo River Road. There's somewhere hapo Chatura hapo somewhere there behind there. Ilikuwa very popular kwa watu wa jeshi, ungewapata hapo. Ilikuwa ni nightlife. Monday inajaa, so they walipatiana reggae for Sunday. Hollywood nayo ilikuwa Moktadada Street. Hii tao karibu na Jeevanjee Garden.
Najua pale Mokta.
Yes, hapo ndio Hollywood ilikuwa. Mang Hotel ilikuwa bus station. Hapo pia tulipata vita vita na hao wahubiri. Hawa wanasema oh, reggae versus sijui nini nini. Wakakuja wakalipa hiyo nyumba 2 years, tukapatiwa vacation very fast.
Vacation.
Sasa ndio tuka struggle. Baadaye tukaenda Achievers. Tulitoka Achievers, tumepiga Heathrow,
Ai.
tumepiga ingine ilikuwa Ngara hapo, jina imepotea. Tumepiga tukarudi Monte Carlo.
Club Monte Carlo.
Monte Carlo hapo naye ilikuwa na vituko yake. Huko tulikaa karibu over 13 15 years.
Mlikaa sana Monte.
Tulikaa, yeah.
So ukiangalia all that time mpaka wakati huu mlitoka kwa club, kulikuwa na chapaa ama kukuwa na chapaa?
Hata issue hii kuwa chapa ilikuwa vitu zimekuwa tough. Unajua, alafu saa hii wale watu tumegrow nao, watu wamekuwa responsible. Mimi saa hii nacheza reggae, mtoto amezaliwa kwa hiyo reggae, anakuja hata na bibi yake na
Anakuja reggae.
reggae ina passion nyingine, wachana tu. Na sasa amekuwa mkubwa, mtu yuko 32 years, 33 years, unaona sio kitu ya mchezo.
Si mchezo.
It's not a joke thing.
So if you look at the passion, kulikuwa na very many groups. Umesema kulikuwa na Unakumbuka Umoja Renegades, nakumbuka. How are these groups forming?
Hizi group ni group za mtaa. Unaona watu wa kitambo unapata kama ni watu wa Jeri wanakusanyika watu kama 20 wanasema tuende reggae. Unaona watu wa Ziwani hivyo hivyo. Lakini watu wanajuana tu.
Kibira.
Watu wa Kibira hivyo hivyo, watu wa Kangemi hivyo hivyo. So unaona club ilikuwa unaweza keti hivi, una feel ni kama ni family. Ukiangalia Kenyatta Market ndio hiyo, ukiangalia watu wa Ngara, watu wa Ngara wameplay part kubwa sana kwa reggae. Kwanza pande ya Brilliant, pande ya Starlight, unaona? Na pale ndio watu walikuwa wanakutana. Hao kina Aronzo wote. Unapata watu wote ilikuwa lazima wanaishi Ngara. Ngara imeplay part kubwa sana. So unaona watu walikuwa wanajuana hivi, alafu washajuana ni kama mabrother. Ah, story ya leo, unasalimiana na watu wa huku huku, wanapoa, watu wa Kaloleni wanaketi kivyao, watu wana mingo.
Fiti.
Sasa mkionana hivi for 1, 2, 3 months, si ni watu mmejuana, hata mnajuana majina.
Kabisa.
Watu wa Majengo, Huruma, yeah.
So ukiangalia the 90s na tuende 2000, wakati sasa kumekuwa na very many reggae groups zimekuja. Tumekuwa na kina Dohty Family wamejitokeza, sijui alitoka kwa group gani. Chris Darling alikuwa na group, Black Supremacy wakakuja.
Yeah.
Kukakuwa na reggae groups nyingi sana.
Yeah.
Hao walitokea wapi?
Okay, unaona hizi groups vile nakuambia King Lion wengine wakatoka wakafungua group zao hivyo. Tena kwa hizo group utapata mwingine anaona ai, wacha mimi nito hivyo ndio watu wana, but actually we are one family.
Okay.
Yeah. Wengine utapata walitoka kwa hii group wakasema wacha tuanze kivyetu. It's all about that.
It's about
Lakini that idea we were supposed to come still under one umbrella, na ilikuwa ina, ukiweza kumbuka tulikuwa tunapanga Nairobi Reggae Festival, Idol Promotion. Idol Promotion, hizo masound zote zilikuwa zinakuja pamoja. Hizo zote hizo ma upcoming na sound za kitambo. So under one umbrella, Idol Promotions. Bado tukarudi tu na ile idea.
yeah.
Let us do something. Nimewambia now you have seen, mnaenda kwa hizi mavlab making millions.
Together.
Hiyo ndio shida mingi tena sana ile inakuwa.
Pesa.
Yeah.
Watu wakisha pesa watu wanagawanyika.
Watu wanagawanya chapa ni money is the root of all problems.
Tucheze ngoma kichali tusikie kidogo man.
Yes, I.
Eh? Let's go get some music from Papa Chali.
Huyo ni Leroy Sibbles.
Tuwe kwa mic tu. King Lion Little.
We'll be dancing and everyone will be singing just song. We're gonna have a reggae party. Leroy Sibbles.
Reggae party.
So come down the night.
Reggae party.
Sing about it. We having a party. Having a party.
Mm-mm, mm-mm.
Max Romeo and the Upsetters. One step forward, two steps backwards.
Uh-huh. Uh-huh.
Next day you are falling. Clean shape, onward, forward, don't step backward. Step out of Babylon, onward, forward, don't step backward. Step out of Babylon, you are commercial, coming at the cash price.
Uh-huh.
This is the time of
I'm Revision.
Let's listen to one, then we go to the interview again.
Onward, forward, don't step backward. Step out of Babylon, onward, forward, don't step backward. Step out of Babylon, straight is the road that leads to destruction.
Yeah.
The voice of Bunny Wailer.
Uh-huh.
Liberation.
Africa Liberation.
To live sooner or later. Everyone needed.
Liberation. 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 So I like Bunny Wailer very much.
Yes, I am.
So when I listen to the sounds of Bunny Wailer, talk, it's about culture.
Yeah.
Reggae is about culture. Reggae is about African culture.
African culture. Yeah.
So the new reggae does not talk about much culture. What is this different and the shift has been too long?
Yeah, maybe you find the artist. You see, many, many artists, I'm not talking about reggae artists. They'll go for the reggae beats, but actually it's not talking about what reggae is supposed to be talking about. Yeah.
What is reggae to you, Papa Charlie?
Reggae is Bible.
Yes.
Yeah, reggae is love.
Yes.
Hizo vitu mbili.
Quick.
Hakuna story ingine hapo.
Eh?
It talks about love life. It talks about the Bible. Yeah.
Kwa wale wasanii wote wa reggae who have umekutana nao, nani alikuinspire sana?
Luciano, unaona hata ukipoa na yeye, tulikuwa tunapoa na yeye, ukisikia vile wanabonga ni kama wale watu wa kitambo. Yaani that is the funny thing enough. Unayo mkiketi naye mna reason, mnaongea mambo ya ile vitu chakula watu wanakula siku hizi. Yeah, it was nice. Yeah. Vitu vile zinabadilika, unaona hii tao hii. Kikuja sahii kila mahali machips zimejaa. Sasa hizo vitu zina touch mrasta sana, anaona ana feel it's not right. Watu wanakimbia away from the, ndio unaona magonjwa mob zimetokea, vitu mingi because they are taking in wrong things. So hizo ndio vitu sana sana wana address.
So unaona, what is the livelihood Rasta nafaa ishi aje, Charlie? A true Rasta.
Rasta, a true rasta, unaona kuna rasta, rasta ni watu wa art, ni watu wa kulima, vitu kama hizo. Most of the time unapata ni kitu, so they share ideas. Vitu mob vile according to vile mi najua. Kuna wengine ni art, they do art, ile art ile tu ya kawaida, wanachora, wanatengeneza vitu zao, way of living tangu kitambo. Yeah.
But it has been misconstrued sahi. I see very many people, they think Apart from being a true Rasta, wanafanya vitu zile si.
Sasa hapo ndio shida inatokea. Inatakiwa ipaintiwe hivyo, wakae ni kama ni watu wabaya. No, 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 actually.
So umesema Luciano was inspirational to you.
Yeah. Culture.
Culture.
Yeah, Josephine ule alikuwa ni moto.
Yeah, of course. Moto, eh?
Hata ukifuata unaona kitambo ilikuwa fani hii King Lion Sounds, tulikuwa na marafiki hata wengine wanakuja kucheza reggae, lakini wanaenda majuu wanatuletea marekodi. Mimi nakumbuka mnati mmoja alikuwa anaitwa Chalo, huyu ndiye alituletea album za culture. Watu kitambo hizo reggae unapata ni mtu atacheza ma Bob Marley, Peter Tosh. So hizo album tulikuwa na marafiki pia wanatuleteanga rekodi.
Uko na rekodi ngapi?
Rekodi hata siwezi nikahesabu, ni karibu 2,000 na kitu, ziko kwa boxes. Tumezipanga bado kwa boxes, nimeziweka hapo na bado mimi nanunua rekodi. Yeah.
LP.
LP hiyo mi nangoja, mi nasikia sasa huko wameanza kurudisha marekodi. That is nasikianga tu poa, hata mambo itakuwa rahisi. Unajua siku hizi mtu anaenda kwa laptop anasema yeye ni sound system, amebeba karakta. Kwa hiyo umeona hizo vitu nimebeba nikikuja hapa.
Mingi.
Tulikuwa tunavuka feri tumeshikana hivi, tumebeba marekodi tunaenda kupiga reggae tour. Hiyo passion unaona ilikuwa si ati ni uzito, tulikuwa tuna feel ndio. Alafu mtu akija anajua ile kitu imemleta pale. Watu walikuwa wanatoka mbali. Reggae ilikuwa commercialized hivyo, ilikuwa kuna siku fulani inatengwa ni ya kusikiza reggae.
Reggae is culture.
So mtu atafuata mahali, atatoka mbali sana, atatoka hata Kisumu juu ya kukuja kusikiza muziki fulani. So unaona kitambo ilikuwa strong. Siku hizi unaona reggae is everywhere. But we are trying to bring every reggae man together.
So that you have a uniformity and sanity in the industry.
Yes.
Lakini ukiangalia, tukigo back kidogo tu kwa hii sound system ya King Lion Sounds, mmetoa ma DJ wengi sana kwa mikono yenu.
Yeah.
Of course kulikuwa na Apollo, Apollo was legendary.
Yeah.
King Manda alitokea hapo.
King Mande kijana wetu, the late.
The late King Manda akatokea hapo.
Yeah. Yeah.
Walikuwa wengi.
Wengi.
Wangapi, who would you say ali, apart from Papa Lefty your brother, ule tulikuwa tunasema pia sauti ya Simba, nani alikuwa na talent zaidi pia kwa hiyo group?
Unajua ukipitia Reggae University, saa ile tulikuanga unit. Hiyo unit ilikuwa inaogopesha. There was time tulikuwa sote pamoja. Of course unaona ups and down when upata ile original watu wale wengine walitoka, we came out. Na unajua kitu fulani, si tulikuwa tunachukua vijana mtaani. Ni vijana tumemea nao Ngara, hao kina Mande, kina Ashok, kina Professor Nas. Unajua ilikuwa kitambo hata anko yake ndiye aliniletea niwekee huyu kijana. Kijana kumsikiza yuko sawa. Unaona, so tulikuwa na timu ingine kina Sugar D, hao ni vijana wamesoma na ndugu zangu wadogo. So unaona tukasema wacha tuweke tu on board. Ta ilikuwa ni outfit ingine, si uache tu.
Wazimu.
Kila mtu alikuwa creative kivyake. Hawa kina Prince Otachi, huwezi jua talent alikuwa, huwezi sema anakuja unampatia show time, unabaki hata wewe umezubaa hivi. Unaona, so ile talent pale alitoa wewe huwezi ukajua. So unaona dynamic, hawa watu wameanzia dynamic. Sasa ni mtu anacheza show concert kubwa kubwa na kina Burning Spear. Si unaona, na kijana ameanzia brilliant. Si unaona, so hiyo kunature talent hiyo nayo tulikuwa tunapatiana hiyo time fulani, wacha watu wasikize. Kuna vijana nakwambia walikuwa wanajua kuimba hata unashangaa. Kina Papa Kilosh, rest peace.
Papa Kilosh, rest in peace.
Yeah. Sasa hivyo ndio ilikuwa.
Nao vijana wote walikuwa Ngara, Kilosh pia alikuwa Ngara.
Kilosh hakuwa, yani hawa watu unaona vile ile reggae, watu wanaweza decide fulani kishule tuendeni reggae. Sasa anakuja hiyo shule ako na following tayari. Unaona hakuna kitu poa sana kwa club, unakuja una perform. Yeye uperform shule. Si unaona? Sasa akikuja kwa club tayari amekuja na rende yake watu kama 50. Manze mtapenda hiyo muziki mtake msitake. Kwanza hao ndio wanaimba hiyo crowd. Sababu tayari wako familia na hiyo song. So unapata kila mtu akirudi mtaani, manze anaongea, jo, wewe umesikia huyo MC huyo? So it was all about that. Na hivyo mtu akaendelea, wengine wakaenda na kuenda. Kina Acid Mishap, those are talents. Si unaona? Tulikuwa tuna nature.
So ukiangalia, but also in reggae kulikuwa mademu walikuja sana wengi kufuata reggae.
Ai. Sasa unaona ma MC ni ma wrong number. Unajua anakuja na fan base yake. Ule anakuja na fan base, hiyo club tayari imejaa. So unapata wameleta difference ya watu kama 500 kitambo watu uonge. So ilikuwa clash ingine, it was fun.
It was fun, eh?
Alafu unajua ni reggae, si ati ukiingia club ni reggae, hakuna ati sijui kucheza ma break dance hapo ama nini ama nini. Reggae throughout na ni roots.
Na ni roots.
Sasa saa ya show time tulikuwa tunaweka hizo maragamuffin mavitu kama zingine
But ragamuffin was kidogo sana.
kidogo sana.
Kwa sababu
Saa hii unaenda reggae ingine naziendanga hizi zingine, hata huwezi taka kujulikana uko hapo, ile mkatiko iko hapo,
unashindwa hii ni reggae.
hii hapana hii, Lakini tuna come up in near future we'll come back to basics. Tunajaribu, wengine wangu nawasiliana nao, tunawasiliana sana, tunajaribu kutafuta mahali ile utapata watu wa kitambo wanakuwa kama vile kitambo ilikuwa mtu analeta hustle yake, kuna wengine wanauza matshirt, kuna wengine ilikuwa ni fun. Hiyo ndio reggae inatakiwa iwe.
Ma t-shirts, ma
Ma t-shirt anauza products zake hapo, wewe unakuja mna enjoy. Sasa hii reggae mimi naenda na watoi wangu, wengine ni wakubwa, hata wanasema huu buda huyu, wacha sisi tuende hii reggae ya-" Si unaona they are big, si wanaonanga tu, wanaona huyu si ndio tunajua saa hii, lakini unawaangalia tu, si ndio?
Wanakuwa sasa watu wao wanakuambia wacha huyu buda wetu.
Lakini it's fun. Juu tunataka siku kama makumbusho ya Lefty, nataka tuibadilishe iwe tribute kwa hawa watu wote wale waanzilishi, so we can come with families pamoja, si unaona families sahii hizo wa families zilikuwa ragi, mtoi wa huyu ni kama mtoi wangu, eh?
Kwa sababu Kwa sababu wale vijana wale walikuwa Papa Lefty alipopumzika, King Monday, Manapolo, Papa Kilosh, tukileta hiyo makumbusho yao wote inaweza kwa ma DJ wengi sana.
Yes, it's supposed to be that way. And then tunatafuta hiyo kitu ile vile bila hapo tutajua. Kuna wengine saa hii unaona mambo imekuwa rahisi, tutajua ule mtoi vile anaendelea. Pale ile help si uweza tunaweza fanya, tunafanya ile kitu tunaweza fanya. Ukipata opportunity ya job, unamwambia kuna mahali pale job, enda tengeneza juice, enda tengeneza kuwa unauza. Unaona hivyo ndio tunasaidiana tu. Lakini once or twice in a year tunataka kupanga hiyo kitu yote in memory of reggae heroes in Kenya. Yeah.
Na ni wengi sana.
So itakuwa, yeah, it's supposed to be that way. Yeah. Sasa tuweke under one umbrella. Sisi huwa tunafanya kando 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 hivi, lakini sasa tutajaribu kufanya moja. Hizo ndio vitu tunajaribu kupanga kwa sasa.
Hii style yako, wacha tutakuja kwa style hii ya reggae. Wacha tuende kwa short break. We are going for a short break. We'll be back with Papa Chali telling us more about the heroes, the reggae heroes, and what they're planning in the near future. But before we go for the break, let's listen to some of reggae music. It's culture today.
Nimecheza music kidogo, nikafika mpaka 30, so tumekatia 30, utajua venye utabalance.
Haya, sawa. Dedication to, of course, the economy editor Peter in the building.
Mr. Peter, welcome to the party. Pay for his love, AJ Brown.
Wanyonyi wa Bilianga.
Wanyonyi wa Bilianga, Umundu Strong.
Of course, I can see we are live on Standard Digital. If you are following us, of course, I can see Festus Wambua Papa Simba anasema my legend. Alan Achola, Papa Charlie. Ah man, watu wanakusifu sana Papa Charlie hapa. Many people are talking about the legend himself, Sauti ya Simba. All our viewers on our digital platforms, especially TNX Africa, kindly send your views, send your requests as Papa Charlie plays one of the finest reggae songs tonight. TNX Africa, keep following. Patia Anthony. Tunaweza rudi sasa for second part.
Patia Anthony, tunajua nimeshasoma, nimejua wanasema ni. Tunaweza rudi second part. Tuende second part. Mpatie tunia Tony hiyo. Apatia dedication to nani? Ken ule alikuwa hapa, Ken Muridi. Big up Ken.
Mr. Ken Muridi, big up yourself all the time.
Wanyonyi wa Bilianga, big up.
Wanyonyi wa Bilenga, marafiki wa Simba Backway. Love to you.
Aya, ready? Twende. Ready. Oh, maswali zimekuja bwana. Nataka watu wanauliza maswali sasa. Sasa tunarudi. We can go back.
Every man thinks that his burden is the heaviest, but I will never give my man much more than he can bear.
Who feels it knows it.
The guilty one is playing innocent, but every unfair game we have to play twice. How long will you simply want
Okay, now we can roll.
playing secrecy?
Yeah, man. Yeah, man. Thank you very much, Papa Charlie. Of course, you've been giving us super reggae. And of course, there are some from our fans on our digital platforms have very many questions. And the first question comes from Dennis Nyacheo anauliza. My question is, how do they, Papa Charlie, how do they debunk the myth that reggae is associated with rowdy youth and bang? Dennis Nyacheo anauliza, mlidebunk aje hiyo mambo ya reggae kuwa na warasta wanakuwa wanaambiwa ni watu wa kuvuta bangi na ni watu wanapenda vita?
Vita na sasa watu wa mpira, unajua sasa watu wa Arsenali wanapigana, kwani hao ni watu wa reggae? Watu wa Arsenali wanapigana na nini? So I don't think hiyo ni watu wana, ilikuwa inasemekana hivyo tangu kitambo. Unajua mtu akishaweka dreadlocks, mimi mwenyewe ni mrasta na rasta hapana, sio lazima iwe dreadlock. Kuna wengine wana inawatouch wana decide na unaona mtu kama mimi vile nimelewa, huwezi fanya kitu ili wazazi wapende, but I am a rasta kwa roho yangu, si unaona?
Yeah.
Naye kuna mwingine muhalifu ataweka rasta na unaona anafanya uhalifu. It's all about, I think is that. Unaona kuna mtu yuko bald akifanya uhalifu na mrasta wafanye uhalifu same ule ameweka rasta, mrasta anaonekana ni muhalifu zaidi. But generally mi nimesha kuelezea hii story ya reggae, watu walikuwa wanapendana na unasikia hiyo kitu tunataka kufanya pamoja ni kitu tunakumbuka wenzetu.
Aya, kuna sana. It's about love.
Watu walikuwa wanajuana kitambo, najua huyu ndugu yake, najua dada yake. That's the way we grew up.
Kuna rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Dishon Luyai Igambo. Pia nauliza, Papa Charlie, uko wapi siku hizi and how old is he now?
Siku hizi mimi nacheza reggae huku huku na huku. Wednesday nakuanga Egesa Villa, Thursday niko Bahamas Breeze Westland, Friday niko Tavan Huruma, Saturday niko Blue Hat Park Road Ngara, Sunday niko Lex Lounge Outer Ring. Sasa muenda nikiaibonate hivyo, lakini Saturday najaribu kuweka watu pamoja.
So umesema vitu vingi sana hapo that bado una perform kwa club nyingi, so wanaweza kukutafuta kwa hizo vilabu wakitaka kuona.
Yeah. Hizo vilabu utanipata. Yeah.
Na pia wakati
Na mara moja moja natembea Eldoret, Kakamega, Mombasa Nanyuki.
kuna kijana wako yeyote amechukua reggae
Kuchukua reggae aje?
kama DJ?
Hey, wengi wengi.
Eh?
Hata msichana kuna ule anaitwa Betty, Huyo that is my daughter. Yeah.
Anapiga reggae mbaya.
Wanapiga reggae.
So wangapi wamechukua reggae as a career?
Hao wote ni reggae.
Eh?
Ni reggae wote.
Hakuna ule ameenda hizi?
Hapana, wanakuanga tu silent, lakini time ikifika nitawa expose tu. Unaona hizo show napanda, napanga, najaribu kuwaweka watu waone, wawasikize. Ni wakubwa. Yeah.
So wacha tupige twende kwa heroes hii tunapa hii ya the legendary DJs wale wameaga dunia, wale inafaa tuwafanyie makumbusho.
Yeah.
Makumbusho ni lini na
Most probably itakuwa August. Most probably tunataka kufanya moja August and maybe December. Hiyo inakuwa ni big festival inafanyika kwa kiwanja. But ina consist of artists wa huku. We come together tunaitengeneza vile tulikuwa tunafanya Splash Water World. Tulifanya vituko hapo.
Eh?
Ilikuwa ni kitu poa and then it's long overdue. Watu ndio wanaitisha hapa na sisi. Yeah.
So if you look at the way reggae imechange,
Yeah.
kwa wasanii wa reggae wa saa hii ni nani unatambua?
Siwezi sema kuna ule natambua. Hao watu wote ni prophets.
Eh?
Wote wako poa. Yani it's just balance, we play their music.
Kuna wale wapya kama saa hii wamekuja wakakwambia, "Papa Chali, I would like to."
Mimi nakuwa na session na unajua kuna muziki naona sio haki nikicheza. Unaona kuna muziki zimekuja tu za unaona wanakuja kutubully. Na unaona ni muziki ukisikiza vizuri, I know what I'm listening to. And yes, and me I go, kuna vijana pia wadogo upcoming, I go to their session.
Your songs are message oriented. Yeah.
These boys play reggae.
Yes.
I'm telling you, hata you'll get a shock of your life. Ni ile mtu anapatiwa highlight sana, but when you go there hakuna kitu, nothing. Yeah. But kuna vijana wanapiga reggae. I'm telling you, young boys. Mimi natembeanga hizi mareggae hata utaamini. Naenda reggae huko Dagoretti, silently nitaenda tu nisikize. Naenda reggae huku Makongeni, I go there silently, sio ati naenda kwa show. Na naenda napoa, nakaa, napiga kajuice kangu. But I go there, I learn, nasikia mpaka unashindwa vile nikijulikana mimi ndio nauliza hiyo muziki.
Wanapiga muziki.
Wanapiga muziki and I'm happy about that.
So if you look at the 80s, 90s and 2000 and 2020 transition ya hiyo reggae, kuna ile period unaweza sema this was a highlight of reggae and this was the low nini of reggae in Kenya?
Yeah. Basically reggae ina grow, ina grow, ina grow. There's no even, unaona hizo siku reggae ilikuwa ni kama imefichwa. It was like ni mahali tu ya crime. Hata unakumbuka hizo siku reggae ikibaniwanga kwa radio vitu mingi. Si tulikuwa tunasikizanga tu reggae, unashindwa why should they ban this music? Unaona, why are they banning it? Na ukiangalia ni kitu inaongea about life reality.
Emancipation. So reggae to you is emancipation of
Yes.
mentality na of course culture.
Na ukiangalia watu wa reggae vile mnasema, these people, ukiangalia zile ma PhD wamebeba, you'll get, ukiangalia mtu kama Leroy Sibbles amesoma, hata sijui kama professor amesoma design hiyo, but hao ni you won't even believe it.
Mtabaruka. Huh?
That's what I'm trying to tell people, so they know what they are talking about. Kitu ya kwanza, reggae ina champion sana education. That is a good thing watu wajui.
Na health,
Health. Yeah.
social interaction,
Yeah.
culture, and top of them of love.
True. Yes.
Na crime kidogo kidogo hakuna.
Hakuna crime pale inamentioniwa kwa reggae. Hakuna mahali crime inatokea na reggae.
So what would you tell your fans out there who have been wamependa kuona Papa Chali leo wanakuona kwa TV, KTN News as a history maker, wengine wamekusikia tu but wanasema, "Wow, is that Papa Chali today?"
Yeah.
What would you tell your fans out there?
My fans, I'll be visiting them. Mimi unajua reggae imenitembeza Kenya mzima, UG, Tanzania because of reggae. Kenya mzima mi hakuna mahali sijui. Ukienda Bungoma hata silalangi kwa mahoteli mimi. These people have, naenda Kerugoya, mtu anakuambia, "Nyumba yako ndio ile." They give you gifts. Sasa hiyo honor, I love to return it.
Yes.
Yeah.
So when do you want to return the honor?
I'm planning, unajua COVID ndio unaona hiyo tukicelebrate, I think it was 30 years in reggae. Ile tukiwa pamoja. I was planning walk of life. Nilikuwa nataka kuzunguka, ndio hiyo time COVID ilikuja ikatokea. So nitakuja ni revive tena. I want to do, alafu ile nimalizie na homecoming huko. Ile kitu ingine si ati nawachana na reggae. Reggae ndapiga hata kama ndafika 80 years. Unajua kuna watu wanatu encourage, watu kama kina Jah Shaka, those are the king of sound systems. Na unaona walidedi wanafika karibu ma 80 years na bado wako strong. Mtu kama Burning Spear anaimba. So there's no way we can stop. So unaona? Even nitafulfill kila mahali nitatembea. Na nikitembea nikisema naenda Nyeri, naenda Nyeri na itajulikana naenda Nyeri. You'll see how Rasta is strong. Si tunajaza hizo mareggae kuliko watu wa siasa wanalipa watu. Sisi reggae zetu watu wanakuja, they pay for them. Wanakuja tunaketi pamoja, they listen to the music. Wengine wanakuletea magift, wengine wanakuletea manini. So the walk of life hiyo bado ndio tunajaribu kupata strategy. Vile hiyo COVID ili destroy kila kitu.
But
Lakini we'll come up stronger. Yeah.
thank you, Papa Charlie. Lakini as we go towards the end of this program, ningependa sana watu wajue, have you ever regretted doing reggae?
I was born in reggae. How do I regret? I am reggae. My life is reggae.
Eh?
My children are reggae. My wives are reggae wife.
Eh?
So reggae na mimi unaona tulipendana huko, unaona it's all about.
Eh. Mkaoana huko.
Tena mtu akioa msichana anajua mambo ya reggae. Ameoa ule ni asset.
Eh? Wasichana wa reggae wana asset?
Wako mimi wale ile family mimi naona, zile mafamily naona, they are together, yani they are the best wives.
Why so?
Me I think according to what I see. Unaona wamekaa pamoja, wengine wamekaa 40, 30 years pamoja. What does it take? No, waliojuana kwa hiyo disco yenu. Si unaona? Hao wanakaa reggae hapana disco. Si unaona? That hiyo ndio tunakuambia watu wamekaa pamoja, wametengeneza familia pamoja, watoto wamekuwa wakubwa. Sasa hivi mtu wa 30 years, 35 years, 30, 32 years, huyo ni mtu mkubwa.
Huyo ni mkubwa.
Na uliona akiwa kwa bola.
Eh.
So hiyo inakuanga pia inatu inspire, tuna reason, wanafuata ile vitu, anakuita hata akuiti Papa Charlie, anakuita uncle.
Ala?
Anakuita uncle, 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 uncle. So
Papa Charlie jina ulitoa wapi hiyo papa?
Papa Charlie, hiyo jina nilipewa na Lefty.
Eh.
Nilikuwa na jina ingine ya ujeuri sana ya mtaani, akakuja akaitupilia mbali.
Eh. Ilikuwa gani hiyo jeuri?
Kuwa mpole. Sasa akakuja tu hiyo siku, oh, Papa Charlie. Na hivyo ikakuwa hivyo. Yeah.
Eh? So ukasema wewe huwezi kuwa
Ikakuamilia tu hapo hivyo. Na alikuwa hataki watu waseme hiyo jina ingine. Utapata nikiwa boarding huko Machakos nilikuwa naitwa Carlos, Carlos the Jackal, manickname tu zingine za uongo uongo.
Ulikuwa Machakos shule.
Area tu ya Machakos.
Eh. Eh. Interesting. Lakini ukiona kwa hiyo life yako yote umesema watu wanapendana reggae, watu wameoana reggae, watoto wamekuwa wa reggae. Utarudi ushago ama sisi ni watu wa mtaa?
Mimi okay, sasa hivi vile vitu zitaenda, most vitu zangu, shughuli yangu yote itakuwa ushago, lakini ya operate Nairobi.
Eh.
Hiyo vitu pia, hiyo COVID pia imetuonesha vitu mob. Si unaona? So siku hizi unakaa kidogo lazima ufike Ocha. Unaenda unakaa Ocha, una set up structure. Sababu pia ninge advise watu, hawa vijana wanakuja upcoming, warushe macho mbele. Si unaona? Warushe macho mbele, wasifikirie life saa hii hiyo wanavaa sijui style gani manini, wamekuwa malifist. Hizo life tumezipitia zote. Kitu important sana wa save for the future ya watu wao. Sasa ndio lazima tu focus on, no one else will do it.
Okay. Sawa sawa, Papa Charlie. I think as we go towards the end of this interview, ningependa kukuuliza uambie fans wako two things.
Yeah.
What is your view on education? What is your view on love and culture?
Education is the key. What else?
Culture.
Culture, you must remain with our culture. Unaona watu along the way wana change culture wao. Unaona jamaa anakuja na Mi unaona mtu kama mimi ni napenda, mi ni mrasta. Unaona, rasta is a way of living, vile unapendana na watu, vile una mingle na watu, na hiyo tulifunzwa na wazazi wetu. Wazazi wetu kama wa kuvaa rasta, naona naweza fanya kitu ile hata furahia. So we have to inherit and we continue helping people. Tunashikanisha watu pamoja. So the culture has to remain the culture, vile ile kitu itafanya mtu akosee. Unaona mtu anaenda, mwingine amekuja sasa ameweka, ametoboa masikio na ni mwanaume. Unaona hata anapata pesa lakini anapoteza ile njia yake. So hiyo culture, and it's upon us to pass it on to the what we saw with our parents. Hiyo lazima tupitishe kwa generations to come.
Watu.
Way of dressing. Unaona wasichana amekuja amevaa sijui nini, anasema ni style, anakuambia wewe umepitwa na wakati, wewe mzae nyamaza. Si unaona vitu kama hizo, but you have to tell them, lazima ajue kufanya hivi, lazima ajue kufanya hivi. If you don't tell them, no one else will tell them. Ndio unaona generation inakuja ikiharibika. Sasa hii unaona social media inaleta vitu za ajabu ajabu kwa macho ya watoto. Mtoi wangu yuko grade 3 lakini anajua simu kuniliko. Kikashika tu simu ya mamake hivi kana hata mimi sijuange, mimi simu najua WhatsApp nimejua juzi. Na sishikiki siku hizi. Lakini hao wanajua vitu zingine hata unaangalia tu. So unaona itakuwa ni challenge huko mbele. Itapoteza, naona ni kama itapoteza culture ya generation fulani.
Okay. Na mwishowe, love, reggae is love.
Hiyo nimekuprovia kwa vile tuanze hizi mashowbiz. Mi naona watu vile wako pamoja, we grow up as family. Ule jamaa tumejuana kireggae, but actually we are like relatives. Lakini we are not, tuna, yani ile love iko, shida yake akijua mimi najua. Mimi nitajua mtu yuko satellite shida yake iko. So you can imagine. Ananiambia Achali, nimepata shida na mtu hii hapa. So that's, unaona ile love iko kwa reggae. And this love tulianza kitambo with the parents. So ina reflect a lot of things.
Okay.
Yeah.
I think you've put it very correctly.
Yeah.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Nzao ya Musau, mtu ya reggae sana.
Nzao ya Musau.
Lazima tumpatie shout out wakati tunamaliza. Of course, this has been a History Makers.
Yeah.
Papa Chali will be playing a few songs as we close this interview. It is a History Makers. Keep watching. Nzao ya Musau.
Anaitwa Nzao ya Musau.
Yes.
This one is a big dedication to you. It's called Come to a Decision. That man Sami Kitula.
That man Sam iko sawa sasa. Na tumeshamaliza.
Tumemaliza.
Nataka tu pea Kitula, Wanyonyi wa Bilianga na Ken Mureithi wapatie dedication tumalize.
Ken Mureithi Wanyonyi Sami Kitula. Anaitwa Chalo, my namesake. Moto ya kuotea mbali.
Mbali.
You can't come to a decision. Come to a decision. Ndani ya KTN.
Yeah man, KTN News.
Hii ni chuma ya kitambo, Rocky Campbell, Come to a Decision. KTN News. Thank you.
Sawa. Safi.